Asante sana watazamaji wa Mhubiri Makato. Najua ya kwamba jana nilizungumza nikasema ya kwamba nitakuwa na wa brother Emmanuel Musindi, nitamvisit hapa nyumbani na nimetimiza ahadi vile nilisema. Nimempata kweli, yuko hapa nyumbani vile mnaona. Hii ni compound yake, hii ni nyumba yake hapa nyumbani, gari yake ile ambayo mmezoea kuiona ndio hiyo iko hapo. Ndugu yetu alitoka hapa akienda Mombasa ODM at 20 celebrations, na jana nilipozungumza naye usiku, mwana rafiki yangu hakuwa anasikia vizuri, akaniambia ndugu yangu, hawa jamani niumiza. Kwa hivyo leo hii niko na Emmanuel hapa, nataka azungumze mwenyewe kwa sababu mimi naweza ongea mseme ya kwamba labda nasema mambo ya uongo. Kwa hivyo leo niko na ndugu yetu hapa kwa saa hii, aongee mwenyewe, aseme ni nini ambacho kinitokea na ni nini ambaye ilikuwa ni shida ndio akafika mahali penye alifika. My brother Emmanuel, wewe umekuwa Mombasa, utaongea na sauti kidogo kwa sababu sina earpods.
Yeah, asante.
Umekuwa Mombasa na mkawa kwa celebration za ODM at 20. Naomba uelezee tu wananchi kwa sababu jana wamekuwa na shida, wanataka kujua Emmanuel Musindi ameumia namna gani na ni watu gani walimuumiza na ni nini kilifanya haswa akaumizwa. Manake Emmanuel Musindi ni mtu ambaye anajulikana Kenya yote, dunia yote inamjua, State House inamjua. Mtu kama huyu wa high level hawezi umizwa na watu wanaona, na ulikuwa mbele ya watu ambao wanakujua. Ndugu yangu, elezea wananchi wale ambao wanataka kujua ni nini kinitendeka.
Wakati tulipokuwa Mombasa at ODM at 20, nilienda kwenye stage kuperform. Mimi ndio niliimba wimbo wa Lelo ni Lelo, dada yangu Winnie akija kuaddress watu, na stage yetu haikuwa ni mbali na mahali wanamuziki wanakaa. Kwa hivyo nikitoka kwenye stage nilienda kukaa penye nilikuwa ninaenda kukaa, nikampata hapo ndugu yangu Prince Inda akiwa pale na bouncers. Hao mabouncer kwanza mwanzo ndio niingie stage nilitumia muda mrefu sana kuomba. Aliyekuja ndio akanitoa mahali walikuwa wamenizuia, wananisukuma, alikuwa ni ndugu yangu Mdomo Bagi ndio alinisaidia. Hata kutoka kwenye hiyo stage wakati walikuwa wamenipiga ndio alinisaidia. Kuna bouncer mmoja ambaye alikuwa amelinda Prince Inda na t-shirt ya red ambayo I think ilikuwa ni ya Harambee Stars ama nini. Yeye ndiye alianza kunipiga, hao wengine wakanishika. Aliyenisaidia kutoka kwa mikono ya hawa bouncers wa Prince Inda ni ndugu yangu Mkoya Eric wa kutoka Mumias. Ndiye alikuja ndiye akanitoa kwa hawa jamaa wakiwa wananifinya vibaya sana.
Asante ndugu yangu, nataka uambie hawa watu mlikuwa mmeperform kwa stage moja na Prince Inda ama wewe unitokea tu from nowhere? Kwa sababu unajua kama umetokea from nowhere ndio inaweza leta tashwishi, lakini mlikuwa kwa stage moja.
Tulialikwa sisi kila mtu aenda aimbe wimbo yake. Mimi niliitwa na wimbo zangu ambazo mnazielewa. Mimi nimefanya na ODM, nimeimbia Raila wimbo, nimeimba ODM tangu mwanzo wa ODM mpaka sasa hivi. So mimi nilipewa tani yangu ya kwenda kuimba, Prince Inda akapewa yake labda, ama alikuwa shapewa na mwingine na mwingine na mwingine. Tulikuwa wasanii wengi. So mimi peke yangu tu ndio hawa jamaa aliataka akanipiga. Na before upige mtu mpaka lazima uwe una mjadala fulani ambao ulikuwa unajadili kwa huyu mtu. Kwa sababu huwezi piga tu mtu.
Ya, ndugu yetu anaendelea kuzungumza vile ambavyo aliharasiwa, na ninajua ya kwamba watu wengi sana jana mlitaka kufuatilia mjue. Na ukielezea kidogo, unasema mlikuwa stage moja na Prince Inda. Ni nini ilifanyika? Sababu unasema sijui ulitoka kidogo kurudi kwa stage na wao watu ambao ulikuwa unatoka ukiwaona ndio wakafanya. Ni nini ilifanyika hapo?
Si kutoka kidogo. Nilitoka kwenye stage nikienda kukaa mahali wasanii walikuwa wanakaa. Mahali tulikuwa tumekaa na kina Prince Inda. Kumbe hufai kuenda kukaa karibu na huyo jamaa. Hiyo ndio kitu niliona labda nilikosa kwenda kukaa na mwanamuziki mwenzangu. Walinitoa hapo na kunisukuma na kunifinya vibaya sana. Ukweli ni kwamba hata mimi nauliza ndugu yangu Prince, wewe ni rafiki yangu, ndugu yangu, mwanamuziki mwenzangu, unafanyia nini mabouncers? Hawa watu wameniumiza. Hawa watu mnaweka kwa mwili wanatuumiza. Hatuwezi fanya kazi mahali. Hawa watu wanatuumiza.
Mnasikia vile Emmanuel Musindi
Hawa watu wanatupiga, hawa watu wanatunyang'anya hata simu. Wanatunyang'anya masimu, hatuwezi enda kuperform ukipita tu mahali wako simu imeenda. Wanatupiga.
Ya, mnasikia vile Emmanuel anazungumza.
Kama singekuwa na watu wa kusambaza jina langu, mimi ningekuwa hapa. Kama ingekuwa ni kwa giza, wangenifanya nini? Kama ingekuwa ni usiku, ningefanywa nini? Na ni nini haswa hawa jamaa walikuwa wananipiga, nilikuwa nimewakosea nini? Na nilikuwa kwenye stage hapo tu mahali walikuwa wananiona, wameniona nikiperform na perform mbele ya hybrid ya mzee Raila Odinga ambaye inatambulika katika dunia ya Mungu kuanzia wakati mzee alipokufa. Unaweza nipiga kama mimi nimeperform wimbo ambayo umefanya dunia ikajua kwamba Raila ni nani, Winnie ni nani.
Ya, mnasikia vile ndugu yetu ako na hasira, anasema ya kwamba kusema ukweli hao jamaa walimuumiza. Kulingana na vile anasema, unajua wale ambao hawajui Emmanuel, kuna wakati Emmanuel alipata accident na akafanyiwa operation kichwa chake, na hata haikustahili hata hiyo kichwa igongwe, lakini anavyoelezea saa hii anasema, sijui umesema ulikuwa unatoka baada ya kupigwa sijui mbavu ukitoka Mombasa, nini niendelee?
Baada ya
Baada ya kupigwa ukitoka hapo, wakati ulisafiri kutoka Mombasa.
niliambiwa na daktari rafiki yangu niingie chemist yote pale ninunue dawa ambazo zinaweza nisaidia ili hali ndio nifike nyumbani. Kweli alinisaidia, damu ilikuwa inavuja inatoka kwa mapua. Alieleza yule jamaa chemist vile akanipangia dawa za kumeza. Ndio nilisafiri kutoka Mombasa nikaja mpaka nyumbani. Niko nyumbani sasa hivi, lakini nimeenda matibabu. So nangojea jioni tena pia niende wanifanyie x-ray ya mbavu nione hizi mbavu hawa jamaa walikuwa wananifinya vipi.
Pole sana, pole sana ndugu yetu. Ndugu zangu ama dada zangu wote ambao mnatutazama, vile nilisema jana ya kwamba nitavisit rafiki yangu ndugu yetu mwanamuziki, na sisi tuna